ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia chaneli zetu tatu, ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine baada ya safari ndefu ya kutokea Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Hivi sasa tuko katika jiji la Dar es Salaam na hapa ni maeneo ya Mbagala, nyumbani kwa Sheikh Abu Jadawi. Lengo la kuja safari hii, kwanza nimekuja kwa ajili ya kuiona familia yangu. Mke wangu mkubwa yeye anaishi Dar es Salaam. Lakini pia lengo la pili ni kwa ajili ya kumzuru mama yangu mzazi Bi Zainab binti Andrea ambaye ndiye mwenye channel ya Zainab Online TV. Mama yangu alikuwa akiishi Kibaha katika mkoa wa Pwani na alifishwa huko na akazikwa huko. Kwa nimekuja, lengo ni kuzuru kabri yake na kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumekuja kwa lengo la ziara ya hadhara ya ndugu yetu Sheikh Muharram Mziwanda. Ndugu yetu huyu amekuwa akituunga mkono katika hadhara zetu, hivyo basi na sisi ni vyema tukashirikiana pamoja na yeye katika hadhara yake. Ndugu mtazamaji, suala la kuwaombea dua na kuwatembelea wale waliotangulia mbele ya haki lina asli katika dini yetu hii ya Uislamu. Tukianza na hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wan-Nasa'i an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi hii ameikharij Imamu Bukhari na Imamu Nasai kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas anahadithia anna mra'at min Juhaina jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mwanamke mmoja anayetokana na ukoo wa Juhaina alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi nadharati an tahujja, mama yangu aliweka nadhiri ya kuhiji, falam tahuj, lakini hakuhiji hata matat, mpaka akafa. Afa ahiju anha, je, ninayo ruhusa ya kumhijia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, huji anha, ndiyo unayo ruhusa ya kumhijia, nenda kamhijie. Kisha akamwambia, araaita law kana ala ummiki dainan akunta qadhiya, je, waonaje wewe lau mama yako angekuwa anadaiwa deni, ungemlipia hilo deni? Qala naam, akasema ndiyo ningemlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqdhullaha fallahu ahaqu bilwafai, basi lipeni madeni ya Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu naye ana haki ya kulipwa. Lakini pia kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume, na ni hadithi pia inatokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat wa alaiha saumu shahri, hakika mama yangu amekufa lakini anadaiwa deni la funga ya mwezi mzima. Afa aqdhihi anha, je, nina ruhusa ya kumlipia hilo deni la funga ya mwezi mzima? Faqala naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Araaita law kana ala ummika dainan akunta qadhiyahu, je, waonaje mama yako angekuwa anadaiwa deni, ungemlipia hilo deni? Qala naam ya Rasulallah, akasema ndiyo e Mtume wa Allah, ningemlipia hilo deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fadainullahi ahaqu an yuqdha, basi na deni la Mwenyezi Mungu lina haki ya kulipwa.
Wanawachuoni baada ya kuzipitia hadithi hizi mbili wakasema basi hivyo hivyo inajuzu kusoma Qur'ani na thawabu zake ukazipeleka kwa marehemu, zinamfikia. Wakafanya kiasi, wakasema ibada ya hija ni ibada inayohusisha kiwiliwili, kwa sababu unapokwenda hija lazima utafanya tawafu, utatufu Alkaaba mara 7, ni ibada inayohusisha kiwiliwili. Utakwenda sa'yu baina Safa wal Marwa, ni ibada inayohusisha kiwiliwili. Lakini pia utakwenda katika ramyul jimar, jamarati pale kwa ajili ya kupiga mawe, ni ibada inayohusisha kiwiliwili. Utakwenda katika uqufu bil Arafa, uqufu bi Arafa, kusimama pale Arafa, ni ibada pia inayohusisha kiwiliwili. Kwa hiyo matendo mengi ya hija yanahusisha kiwiliwili. Hivyo basi wakasema ikiwa ibada inayohusisha kiwiliwili inamfikia maiti, basi kadhalika unaposoma Qur'ani na thawabu ukazipeleka kwa maiti ni ibada inayohusisha kiwiliwili. Hivyo hivyo basi thawabu zake zinamfikia mtu aliyetangulia mbele ya haki. Lakini tukiitazama hata hii ibada ya saumu hii ni ibada pia inayohusisha kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu kufunga, al-imsaku anil muftirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams, ni kujizuia kutokana na vile vinavyofunguza toka alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejizuia kula, anapokuwa amejizuia kunywa, kajizuia kufanya jimai, ni ibada inayohusisha kiwiliwili. Kwa hiyo ikiwa thawabu za ibada zinamfikia aliyekufa, yani thawabu za ibada ya saumu au ibada ya saumu ikiwa inamfikia mtu aliyetangulia mbele ya haki na ni ibada inayohusisha kiwiliwili, basi kadhalika unaposoma Qur'ani ni ibada pia inayohusisha kiwiliwili. Kwa hiyo thawabu zake ukiziwasilisha kwa mtu aliyetangulia mbele ya haki zinamfikia. Na ndio maana Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ni miongoni mwa wale waliosema thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfikia aliyetangulia mbele ya haki. Lakini pia Sayyidu Sabiq katika kitabu Fiqh Sunna yeye akasema huko zamani huko, kana almuslimun yajtami'una fi kulli balad, Waislamu walikuwa wanakusanyika katika kila mji, yaqrauna alqur'ana, wakisoma Qur'ani, wayahaduna ila amwatihim, na thawabu za kile kisomo cha Qur'ani wanazitoa thawabu, wanazitoa zawadi kwa mauti wao. Fakana ijma, jambo hili likawa ijma'i, na wanawachuoni wa usulul fiqhi wanatuambia al-ijma'u huwa ittifaqu jami'i al-ulamai min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala umuri ad-din fi ayi asrin kana ba'da hayatihi sallallahu alayhi wasallam. Ijma'i ni makubaliano ya wanawachuoni wote waliofikia daraja ya ijtihadi, wakubaliane juu ya mambo ya dini katika zama zozote zile ziwazo baada ya uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ijma'i ni katika zile masadiri al-ahkam, yale machimbuko ya hukumu za kisheria, kwa sababu machimbuko ya hukumu za kisheria ni kitabu cha Allah, ni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal ijmaa wal qiyas. Kwa hiyo kukusanyika na kusoma Qur'ani na thawabu kuzipeleka kwa wale waliotangulia mbele ya haki, jambo hili ni ijmaa, wamekubaliana wanawachuoni wote ambao wamefikia daraja ya ijtihadi. Hivyo basi, miongoni mwa yale yaliyotuleta huku Dar es Salaam, kwanza ni kwenda kufanya ziara ya kumzuru mama yangu mzazi almarhum Zainabu binti Andrea. Lakini sio kumzuru tu, pia na kufanya visomo vya Qur'ani na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu za kisomo azipeleke kwa mama yetu huyu. Na suala la kufanya ziara, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliwahi kulifanya katika uhai wake. Tunapokea hadithi inayotokana na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anahadithia, zara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizuru kaburi ya mama yake. Fabaka wa abka man haulahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia mbele ya kaburi la mama yake na akawaliza wale walio pembezoni mwake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, istaadhantu rabbi an azura qabra ummi, nilimuomba ruhusa Mola wangu kuizuru kaburi ya mama yangu. Faadhina li, akaniruhusu. Wastaadhantuhu an astaghfira laha falam ya'dhan li, na nikamuomba nimuombee maghfira mama yangu, akawa hakuniruhusu. Na si kwamba hakuruhusiwa eti mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa Muislamu. Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Muislamu, japokuwa hakuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matat ala tauhid, alikufa akiwa katika tauhid. Kwa hiyo kuna hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumnyima ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumwombea maghfira mama yake. Lakini mahallu shahidi, ninapopakusudia kufanya ziara kumtembelea ndugu yako aliyotangulia mbele ya haki ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa mambo makubwa yaliyotuleta hapa Dar es Salaam ni kuizuru kaburi ya mama yangu, lakini pia kumwombea dua. Lakini pia hikma ya kufanya ziara ni kwamba yule aliyetangulia mbele ya haki anafarijika kwa sababu anatambua ziara yako, anatambua uwepo wako mbele ya kaburi lake. Tunaambiwa innal mayita yasma'u kalama alhayy, hakika maiti huwa anasikia maneno ya yule aliye hai. Walaysat bikhususiyati linnabii sallallahu alaihi wasallam, na jambo hili sio kwamba lilikuwa linamhusu mtume tu kuwatolea salamu mauti, lakini pia kuwasemesha wale waliotangulia mbele ya haki. Ni jambo ambalo hakuwa anahusika nalo mtume peke yake, bali jambo hili ni amu kwa mtu yoyote akienda akaizuru kaburi ya nduguye, basi yule ndugu yake anasikia na anapata faraja. Falmayitu yafrahu biziyarati ahlihi, maiti huwa anafurahi sana anapoiona ziara ya ndugu yake pindi anapomtembelea. Walbaqa'u bijiwari qabrihi, na anapobakia jirani na kaburi lake, yani anapokuwepo jirani na kaburi lake, yule maiti huwa anahisi raha sana. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, anna Amru ibn al-As, ya kwamba bwana mmoja Amru ibn al-As, na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubaila wafatihi, kabla kidogo ya kufa kwake sahaba huyu, qala li ahlihi, alisema kuambia ndugu zake, idha dafantumuni, pindi mtakaponizika mimi baada ya kuwa nimekufa, fa ajlisu haula qabri miqdara dhabhi baqara, basi kaeni kwenye kaburi langu mimi kiasi cha mtu kuchinja ng'ombe, watauziiha, na kuigawa hiyo nyama ya ng'ombe, hata astaanisa bikum, ili niweze kufarijika na nyinyi, niweze kupata faraja na nyinyi. Kwa hiyo maiti anapokuwa amezikwa, anapokuwa yuko ndani ya kaburi, na wewe ukaenda kumtembelea, yeye anahisi ule uwepo wako, lakini pia anafarijika. Kwa hiyo inshallah tutakwenda pale katika kaburi la mama yetu huyu, tutafanya visomo vya Qur'ani na thawabu hizi tutazipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tutamuombea maghfira na yeye atafarijika na atafurahi kutokana na sisi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa taufiki na azidi kutuengaenga ili tuweze kukamilisha ziara yetu hii. Tutakuwa tukikumegea kidogo kidogo yale yote yanayojiri katika jiji hili la Dar es Salaam, na hasa katika ziara hii ya kwenda kumzuru mama yetu Bi Zainab, lakini pia kushiriki katika ziara ya Maulidi ya kutaja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Tandika kwa Sheikh Muharram Mziwanda. Wallahu waliyu tawfiq Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mpenzi mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Kama mnavyoshuhudia mbele yenu ni mimi shekhe wenu Shekhe ABUU JADAWI, lakini kushoto ni kwangu ni binti yangu wa kwanza Jadida binti Adam. Huyu anatokana na mke wangu bi mkubwa Bi Jamila binti Saif, ambaye yeye anaishi hapa Dar es Salaam katika maeneo ya Mbagala Charambe. Binti yangu huyu hivi sasa yuko mwaka wa tatu pale MUM Morogoro, Muslim University of Morogoro, anachukua degree yake ya kwanza ya education. Wakati tunaelekea katika ziara ya kumzuru bibi yake Bi Zainab ambaye ni mama yangu mimi, yeye pia ataelekea pale Mbezi kwa ajili ya kuchukua usafiri na kuelekea Morogoro kwa ajili ya kwenda kumalizia mwaka wake wa mwisho. Kwa hiyo inshallah pia naye tutamwombea dua hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe salama, kwa sababu tunaambiwa al-adha thalatha, maudhi yako aina tatu. Aina ya kwanza, asafaru adha lau kana saa, safari ni maudhi, ni kero hata kama ni ya saa moja. Wadainu adha walau kana dirham, na deni ni kero hata kama ni 100. Walmar'atu illam yatazawaj, na mwanamke anapokuwa hajaolewa pia ni kero. Kwa hiyo mahalu shahidi ninapopakusudia mimi, asafaru adha lau kana saa, safari ni kero, ni maudhi hata kama ni ya saa moja. Kwa hiyo anapotoka hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro, huenda akakutana na kero nyingi hapa njiani. Kwa inshallah tutasoma zile sura tatu ambazo hazina kafu, kisha tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsafirishe salama, lakini pia amfungulie katika masomo yake ili aweze kukamilisha mwaka wake huu wa mwisho. Kwa inshallah tutafanya hilo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala aiban illa satarta wala daynan illa qadayta wala marida minna illa shafaita wala musafiran illa balaghta wala musafiran illa balaghta wala musafiran illa balaghta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Sasa ni safari ya kuelekea Kibaha mkoa wa Pwani katika eneo linaloitwa Kidimu kwa ajili ya kwenda kumzuru bi mkubwa Bi Zainab binti Andrea mwenye channel ya Zainab Online TV ambaye ni mama yangu mzazi, lakini pia kumwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala anawirishe kaburi lake, ampe kauli thabiti, apanue maingio yake, lakini akirimu mashukio yake na amkoshe kwa maji na theluji na amtakase kutokana na makosa kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ayuha almushahidun alkiram. Kama unavyoshuhudia tuko katika stendi ya Makufuri Mbezi, tukiagana na binti yetu ambaye hivi sasa anaelekea Morogoro kama nilivyokutaarifu hapo awali, kwa ajili ya kwenda kumalizia mwaka wake wa mwisho. Yeye yuko University of Morogoro, Muslim University of Morogoro, anachukua degree ya education. Tutaachana naye hapa na sisi tutaelekea Kibaha kwa ajili ya kwenda kumzuru bi mkubwa Bi Zainab na kumfanyia dua, lakini pia kuonana na ndugu jamaa. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Bi Zainab mama yangu mzazi, yeye alikuwa akiishi Kibaha katika eneo linaloitwa Kidimu, na huko ndiko alikofishwa na akazikwa. Kwa hiyo tutaendelea kujulishana namna safari itakavyoendelea kuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ayuha almushahidun alkiram. Hapa tuko stendi ya Kibaha maili moja, na tayari tumekushachukua usafiri huu, tunaelekea sasa Kidimu Kosovo, mahala alipozikwa bi mkubwa Bi Zainab. Kwa inshallah endelea kutufuatilia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ayuha almushahidun alkiram, ndugu wapenzi watazamaji wa ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Hapa tulipo ni nyumbani kwa dada yetu mkubwa Amina binti Ramadhani, au unaweza ukamuita Ummu Fatima. Nyumba hii ndio nyumba ambayo aliugulia mama yetu Bi Zainab, na mpaka yalipomfika mauti aliugulia katika nyumba hii, na mauti yalimfika akiwa katika nyumba hii. Na baada ya kuwa mauti yamemfika, alikoshwa humu, akaandaliwa humu, lakini akapelekwa msikitini.
Na msikiti huo tunaweza tukasema bi mkubwa huyo alikuwa na mchango mkubwa kujengwa kwa msikiti huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie amali hiyo. Endelea kutufuatilia. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuma yangu huu ndio msikiti ambao bi mkubwa Bi Zainab nguvu yake kubwa aliwekeza hapa, na baada ya kuwa amefariki tulimleta hapa tukamswalia hapa, na baada ya kuswaliwa ndio safari ikaanza ya kumpeleka katika makazi yake ya milele. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote alichochangia katika msikiti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie na iwe ni sababu ya kuipata janna. Endelea kutufuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji, tumefika katika eneo ambalo bi mkubwa Bi Zainab alikuwa akiishi. Hapa ndipo mahala ambapo Bi Zainab alikuwa akiishi, na alikuwa anapenda sana kukaa hapa. Kulikuwa kuna kochi, akikaa anapumzika hapa, na ameweka redio yake hapa. Mara zote yeye ulikuwa ukimkuta alikuwa anasikiliza redio Imani, ilikuwa ndio redio yake, akisikiliza mawaidha, akisikiliza Qur'ani daiman. Na sehemu ambayo alikuwa anapenda kuswalia ni sehemu ile pale, alikuwa anatandika mkeka wake Na mswala wake anasali pale. Kwa inshallah baada ya hapo tutakwenda sasa mahala ambapo tulipompumzisha kwa ajili ya visomo vya Qur'ani na visomo vya dua. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji wa ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV pamoja na Manazil Online TV. Hapa ndipo mahala ambapo tulimpumzisha mama yetu mzazi Bi Zainab mwenye chaneli hiyo ya Zainab Online TV, na leo tumefanya ziara ya kuja kumzuru. Kama nilivyokuelezeni hapo mwanzo, maiti huwa anasikia maneno ya yule aliye hai, lakini pia huwa anafarijika sana na kuliwazika kwa ziara ya yule aliye hai pindi anapokwenda kumtembelea. Na hii ni athari kabisa kutoka kwa Amru ibn al-Asi radhiallahu ta'ala anhu. Kubaila wafati, kabla kidogo ya kufa kwake, sahaba huyu alitoa usia akawaambia, fa idha ghasaltumuni wadafantumuni, mtakaponiosha na mtakaponizika, basi kaeni kiasi cha mtu kumchinja ng'ombe na kuigawa nyama yake, ili mimi niweze kuliwazika na nyinyi, niweze kufarijika na nyinyi. Na kauli yoyote inayotoka kwa sahaba asili yake ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo basi baada ya kuja hapa tumefanya visomo, lakini pia tumekaa mbele ya kaburi ya mama yetu ili apate kuliwazika na aweze kufarijika pamoja na sisi. Tumefanya visomo vya Qur'ani hapa na thawabu zake tumezitoa zawadi kwake yeye, na hasa ukizingatia mama huyu amefanya kazi kubwa sana, hasa hasa kuhakikisha dini ya Uislamu inapiga hatua. Na si vibaya kuyataja haya, si vibaya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha aliposema, udhkuru mahasina mautakum Wakufu an masawihim, tajeni mema ya mauti wenu na mjizuie kutaja mabaya yao. Kwa hiyo kutaja mema ya maiti ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mama huyu Bi Zainab amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha gurudumu la kufanya Uislamu upige hatua linafanyika. Alikuwa ndio mfadhili wa walimu wa madrasa, na ndio ukaona hata sisi tumesoma Qur'ani. Yeye alikuwa ni mama ambaye anajishughulisha na hoteli, alikuwa na hoteli yake na alikuwa ameweka oda kwa walimu wote wa madrasa kwa ajili ya kupata breakfast pale, kupata chakula cha mchana pale na chakula cha usiku kadhalika. Lakini pia alikuwa akijitolea mambo mengi sana upande wa dini, na alifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha sisi tunasoma Qur'an. Yeye ndiye alihakikisha sisi tunakwenda Kigoma, alihakikisha tunapata vitabu, alihakikisha tunapata huduma zote ili tuweze kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuweze kuipigania dini ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na walillahi alhamdu, tumesoma na tunaiendeleza. Mama huyu wakati wa kufa kwake, alipokuwa katika sakaratul mauti, alipata bahati ya kuzungukwa na watoto wake, lakini pia alipata bahati ya kuzungukwa na wajukuu wake, na wote walikuwa wameshika mashafu wakimsomea Qur'ani. Kwa hiyo imetolewa roho yake hali ya kuwa akisomewa Qur'ani. Na siku zote tunaambiwa mtu anakufa kulingana na yale mambo aliyoyaasisi, kama ambavyo atakuja kufufuliwa siku ya Kiyama katika ile hali aliyofia. Huyu ndiyo Bi Zainabu na ndiyo mwenye channel hii ya Zainab Online TV. Tunatarajia kupitia channel hii mashehe mbalimbali wawe wakifanya da'wa, ili katika ile kazi ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar na yeye aweze kupata fungu. Lakini pia tunakusudia kujenga markaz kwa ajili ya kufundisha, kutoa ilmu kwa vijana wa Kiislamu. Lakini pia markazi hile itakuwa inawafundisha wale wanaosilimu ambao wameingia katika Uislamu, na ndio maana itakuwa imeandikwa Markaz Zainab Almuslimuna Judadu, yani ni wale ambao wamesilimu sasa wanahitaji kujua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Markazi hii tunataraji kuijenga mapema iwezekanavyo katika eneo la Nyashishi katika mkoa wa Mwanza. Tunafanya hivyo hali ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa mama yetu huyu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali hizi, lakini pia amtakabalie amali zake alizozifanya kuhakikisha kwamba Uislamu unapiga hatua. Mama yetu Bi Zainabu alikuwa haridhiki kuona maustadhi wanataabika, kuona mashehe wanataabika. Na hata nakumbuka siku moja tumewahi kutoka sisi Ujiji tunarejea nyumbani tukiwa na wanafunzi wenzangu, namna alivyokuwa akipenda tulabi ilmi. Yeye alihakikisha siku za Eid sisi sote tunavaa kanzu, sisi sote tunavaa shati na suruali, bila kubagua kwamba hawa ni watoto wangu na hawa si watoto wangu. Hivi ndivyo ilivyokuwa roho ya bi mkubwa huyu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuhui katika haya, lakini kadhalika atupe mwisho mwema kama alivyoupata bi mkubwa huyu. Hapa mbele yenu mnaona tuko na Sheikh. Huyu Sheikh anaitwa Jumanne Salum. Huyu ni shemeji yangu na ndiyo mwenye eneo hili. Lakini pia pale ni mke wake, jina lake yeye ni Bi Amina, Amina Ramadhani, ndiyo dada yetu mkubwa. Anamaliza kuzaliwa yeye, anazaliwa marehemu Rahma, kisha ninazaliwa mimi. Kwa hiyo ndio dada yetu mkubwa. Na katikati hapo huyu ni Ustadh Maulidi ambaye ndiye mtoto wa dada yetu mkubwa. Yeye yuko Mwanza, lakini amekuja kuzuru kaburi ya bibi yake, kwa sababu toka bibi yake alipofishwa yeye alikuwa hajapata bahati ya kuja hapa. Kwa hiyo tumetabaruku pamoja naye kusoma visomo vya Qur'ani hapa na thawabu zake kuziwasilisha kwa bi mkubwa huyu. Kikubwa zaidi tunafanya haya sio kwa sababu ya ria, isipokuwa kuhamasisha umma na wao waige nyenendo hizi. Jambo hili ni la tangu enzi na enzi, toka kwa maswahaba, pia kwa tabi'in na tabi'i tabi'in na kwa aimmatul mujtahidin. Huu ndio ulikuwa uradi wao Kufanya ziara, lakini vile vile kuwaombea dua wale waliotangulia mbele ya haki, na si kuwaomba. Mtu asije akajenga dhana kwamba tumekuja hapa kuomba. Hapana, kwanza tumekuja kufanya ziara, lakini pia tumekuja kumuombea bi mkubwa huyu. Na ziara ni jambo ambalo ni maarufu katika dini yetu, jambo linajulikana. Hapo mwanzo nimekusomeeni hadithi inayotokana na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuizuru kaburi ya mama yake, wabaka wa abka man haulahu, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kilio chake kiliwafanya na wale waliomzunguka na wao walie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ista'adhana rabbi an azura qabra ummi, nilimuomba ruhusa Mola wangu niende nikazuru kaburi ya mama yangu, faadhina li, mama yangu Mola wangu akaniruhusu kwenda kuizuru kaburi ya mama yangu. Wasta'adhantuhu an astaghfira laha, nikamuomba idhini nimuombe maghfira, falam ya'adhan li, hakuniruhusu. Na tulisema kutokuruhusiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo haimaanishi kwamba mama yake hakuwa Muislamu. Alikuwa ni Muislamu, lakini si katika ummati Muhammad, kwa sababu ilikuwa ni kabla bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam au kabla mabaathihi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi mama wa Mtume Amina matat ala tauhid, alikufa kwa tauhidi, lakini kuna hikma iliyopelekea Allah subhanahu wa ta'ala amnyime ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumwombea maghfira mama yake. Kwa hiyo hili tulilolifanya ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na siria isipokuwa tunauelimisha umma, tunauhamasisha umma, na wao pia kama wametanguliwa na ndugu zao Waislamu, si vibaya kwenda kuzuru kwa ajili ya kupata mawaidha, lakini pia kwa ajili ya kuwaombea maghfira na kuwaombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo zuri na kila mmoja inafaa afanye jambo kama hili. Baada ya kuyasema hayo, tutafunga kwa dua ya mwisho, kisha safari itaendelea na kila hatua tutakuwa tunakujulisheni nini hasa kinachojiri katika safari yetu hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta razaqtaha wa anta hadaitaha ila al-islami wa anta qabadta ruhaha. Allahumma akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghassilha bil ma'i wath-thalji wal bardi wa naqiha min al-khataaya kama yunqa thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ja'al qabraha hadha rawdatan min riyadhil janna wa la taj'al qabraha hadha hufratan min hufar an-niran. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha makana fil janna. Allahumma in kanat muhsinatun fazid fi hasanatiha wa in kanat musii'a fatajawaz an sayyi'atiha walaqiha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.